B19 imejipanga, maneno yalikuwa mengi, kiko wapi sasa?
Kwa hiyo mimi nafikiri upande wa Simba walikuwa wameingia wakiwa wanajua kabisa kwamba hapa sisi tunahitaji kuweza kusonga mbele, na mentality ya timu kubwa kama Simba ni kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua za mwisho za kiushindani, hususan kwenye kulipambania kombe liweze kubaki katika himaya yao. Kwa hiyo kizingiti ambacho walikuwa wamewekewa mbele yao kama hii cha B19 hakikuwa kizingiti ambacho kwa wao kingekuwa kikwazo kikubwa. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, Mwalimu Steve Barker alikuwa amepangilia matukio yake katika kila dakika za mchezo kuona kwamba hapa nicheze hivi, hapa niende na huyu, hapa ingie huyu, hapa fanye hivi. Lakini pia mechi kama hizi zinampa mwalimu nafasi ya kuweza kuwapa nafasi wale wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Tumeona leo katika maingizo ya kikosi, tumeona kuna watu ambao bado hawajaaminiwa kuweza kupata kwenye intensity kubwa, lakini wanapata nafasi na wanakionyesha kile walichokuwa nacho. Kwa hiyo hii wanatemu kama vile wapo katika uwanja wa mazoezi kujipanga na timu zingine ambazo zitakuwa na intensity kubwa. Kwa hiyo kwa ushindi huu Simba wanafanikiwa kuvuka kwenda hatua inayofuata 16 bora, na ambapo hapo kuanzia hapo sasa 16 bora kunakuwa na draw ambayo inawezekana ukaja kukutana na mpinzani mgumu zaidi.
Bana, 90 dakika zimetamatika, hatimaye mnyama ameibuka na ushindi na kusonga mbele kwenye hatua ambayo inayofuata. Hakika hii ndio kusema wanaopiga mwingi mnyama wa kimataifa mnyama mitaani, ndivyo ambavyo anaendelea kuimba namna hiyo. Jina langu naitwa Cisco, karibu sasa tukujuze kile ambacho tumekuandalia baada ya kutazama dakika 90 na chache za nyongeza. Bwana, B19 kiko wapi? Watu wameidiwa mpaka magari, lakini mwisho wa siku magari nayo yameota mbawa. Mnyama alikuwa anawazumu tu namna ambavyo mnaidiana idiana ahadi zenu, alafu mnaenda kukutana na yeye. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kusema siku zote bwana, mtoto alali na chenji na mtoto hatumwi dukani. Siku hizi mambo yamebadilika, unaweza kumtuma mtoto dukani akarudi analia, ukamuuliza nini, anakwambia mjomba amechukua hela pale. Mjomba nani? Steven Mapunda, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri. Mpira ulikuwa wa kuvutia kweli kweli ingawaje kulikuwa na labsha labsha za kufurahisha na kilichochagiza zaidi ni ile ahadi ambayo ilikuwa imetolewa kwamba kila mchezaji anapatiwa gari
kabisa, baada ya ushindi. Na unaenda kumfunga nani? Umfunge Simba upate gari.
Unamfunga Simba upate gari. Kwa hiyo yani hapa kama namuona Felix Beni, msemaji huyu wa timu ya B19, alisema kwamba atakimbiwa na Ahmed Ally.
B19
Sasa nafikiri sasa hii imekuwa zamu yake sasa kukimbia baada ya kutamba sana kwamba yeye ndo atakwenda kumuonyesha namna gani anaweza kwenda kumnyoa Simba. Matokeo yake yeye sasa ameliwa. Simba akasema kwamba hii ni mbuzi imekuja kwenye kiwanja chetu, tutaonyesha namna mnyama anakula mbuzi.
Ndio bana, karibu sasa tuzungumze na tuchambue yale ambayo umepata kuyashuhudia kwenye ushindi huu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kusonga mbele kwenye hatua inayofuata kwenye kombe la FA. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini sisiti pia kukwambia kwamba mvua zinaanza kunyesha, masika yanakaribia, mambo yatakuwa mabaya kweli kweli kama bado hujafunika nyumba yako. Kwa nini uwezeshe mbao zile, ama kwa nini ukuta wako uharibike wakati Bati Quality tupo tena tupo kwa ajili yako? Sasa ni rahisi mno kupata bati kwetu, kwa sababu ukinunua bati misumari na usafiri vinabaki kuwa juu yetu. Na kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, sisi kama Bati Quality tumeshusha bei bati zetu, tutazipata kwa bei ya ofa kabisa. Ile bati original namba 1 tutakuuzia kwa shilingi 22,000 tu, yani original kabisa yenye warranty ya miaka 10. Hii haijawahi kutokea popote pale. Sisi tumeamua na sisi funga zetu ziwe vizuri kweli kweli kwa kuamua kupunguza bei kwenye bati zetu. Tunapatikana ukipiga simu nambari 0715 186672. Naomba nirudie tena, piga simu nambari hiyo 0715 186672 ili tuweze kukuletea bati mpaka sebuleni kwako. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri inyeshe ukinge panapovuja, wakati sisi tupo tena tupo kwa ajili yako. Mapunda Steven, Tuendelee sasa kwenye game ya Simba na B19 ambao wamecheza kichapo cha mama mkanye mwanao mazoea si mazuri.
Yes.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani na kwa namna gani labda Simba aliweza kuimudu game hii ambayo ilikuwa na pressure kwa upande wa B19? Ukitazama jihadi ilitumika kweli kweli kwa wachezaji wa B19, na hii inachagizwa na zile ahadi ambazo walipewa, kama watamfunga mnyama Simba basi watapewa magari ili na wao waweze kutimiza ndoto zao, lakini kiko wapi?
Bigi la Newcastle.
Nakwambia kiko wapi?
Yaani hapo umemchoma sindano za kutosha Ahmed Ally.
Akapata mwili wa kuvimba kama ile bigi lile, afu ndo linakuonyesha ile style.
B19 imejipanga, maneno yalikuwa mengi, kiko wapi sasa?
Kwa hiyo mi nafikiri upande wa Simba walikuwa wameingia wakiwa wanajua kabisa kwamba hapa sisi tunahitaji kuweza kusonga mbele, na mentality ya timu kubwa kama Simba ni kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua za mwisho za kiushindani, hususan kwenye kulipambania kombe liweze kubaki katika himaya yao. Kwa hiyo kizingiti ambacho walikuwa wamewekewa mbele yao kama hii cha B19 hakikuwa kizingiti ambacho kwa wao kingekuwa kikwazo kikubwa. Walikuwa wanaamini kabisa wanaweza wakapita, na ndio maana ukimwangalia mwalimu namna kikosi chake ambacho alikuwa ameingia nacho, lakini namna alivyokuwa anaendea matukio, unaona kabisa kwamba alikuwa na hakika na kile ambacho anakifanya. Na hii imetengeneza confidence kwa upande wa Simba, kwa maana ya kwamba no matter what amecheza na timu yenye kiwango kipi, lakini kupata ushindi mzuri, lakini pia kuweza kuona hata wale ambao hawapati nafasi ya kuweza kuleta madhara kwenye eneo la mwisho wanaleta madhara, inawaongezea confidence, kwa sababu tunakumbuka kipindi Young African wanaanza kuua utawala wa Simba walicheza na Nyasa Big Bullet kama unakumbuka, kuna timu ilifungwa 8 pale Benjamin Mkapa kama unakumbukumbu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ile ilikuwa inatengeneza confidence. Fiston Mayele ndo ameingia ndani ya Young African akaanza kutengeneza confidence nzuri. Ukimwangalia Faisal Salum Feitoto akiwa Young African naye akawa anaendeleza kuweka utawala wake mzuri kabisa. Kwa hiyo kwa ushindi huu ambao ameweza kuupata, kwa idadi hii ya magoli ambayo ameweza kuyapata, yanakwenda kutengeneza combination nzuri zaidi ndani ya klabu ya Simba. Mimi nauhesabia mchezo huu kwa Simba walikuwa wanacheza kama sehemu ya warm up kwa kuelekea katika mashindano mengine zaidi hususan ya ligi kuu, lakini pia CRDB katika hatua zinazofuata. Kwa sasa kadiri michuano inazidi kupanda, intensity inazidi kuwa ya juu. Simba walipata, tuseme waliweza kupata kitonga, naweza nikasema hicho kwamba katika hatua ya 32 bora wamekutana na timu ambayo inashika nafasi ya 13 kwenye ligi ya Championship. Hiki ni kitonga. At least wangeweza kupata mtu ambaye yuko nafasi labda nafasi 4 za juu au ya kwanza.
ya kwanza, yani kwa ushindani mzuri Simba anatakiwa apate ya kwanza, ya pili.
Na kwanza na ya pili.
Kwa sababu madaraja ya hizi timu ni vitu viwili tofauti. Yani msuli wa Simba kwenye uwekezaji hauwezi kufananisha na msuli wa B19. Unanipata uzuri? Hata idadi ya fedha zinazotumika kwenye usajili, huenda wachezaji wanne tu wa Simba kuwachukua, yani ile thamani yake ya usajili unaweza kufananisha na kikosi kizima cha B19, si kwa ubaya.
Na hapo unachukua kikosi kizima, lakini pia unaweza ukachukua pia na asset za timu pia zinaweza zikacombine hapo, kwa sababu leo hii hata ukisema kwamba nataka nifike makao makuu ya B19, unaweza ukashangaa unaenda unafika sehemu unajiuliza hapa kumbe ni kwa mtu. Wanaomba tu hifadhi wanakaa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado kwenye kujitafuta kwenye uwekezaji bado iko chini, lakini pia hata katika performance bado iko chini. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ilikuwa inatengenezewa mazingira na kuona kabisa kwamba Simba akisipopata matokeo ingekuwa ni taarifa ndefu na taarifa yenye kuvutia zaidi kwamba Big 19 ameweza kuitoa Simba kwenye michuano ya CRDB Federation. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, Mwalimu Steve Barker alikuwa amepangilia matukio yake katika kila dakika za mchezo kuona kwamba hapa nicheze hivi, hapa niende na huyu, hapa ingie huyu, hapa fanye hivi. Lakini pia mechi kama hizi zinampa mwalimu nafasi ya kuweza kuwapa nafasi wale wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Tumeona leo katika maingizo ya kikosi, tumeona kuna watu ambao bado hawajaaminiwa kuweza kupata kwenye intensity kubwa, lakini wanapata nafasi na wanakionyesha kile walichokuwa nacho. Kwa hiyo hii wanatemu kama vile wapo katika uwanja wa mazoezi kujipanga na timu zingine ambazo zitakuwa na intensity kubwa. Kwa hiyo kwa ushindi huu Simba wanafanikiwa kuvuka kwenda hatua inayofuata 16 bora, na ambapo hapo kuanzia hapo sasa 16 bora kunakuwa na draw ambayo inawezekana ukaja kukutana na mpinzani mgumu zaidi, na unaweza ukashangaa na usishangae Simba akaja kupangwa kwenye 16 bora na mpinzani kutoka kwenye ligi kuu hivyo hivyo, akaweza akakutana naye kwenye hatua ya 16 bora, au akakutana na mtu kutoka Championship ambaye yupo katika nafasi zenye ushindani zaidi. Kwa hiyo hilo pia linaweza likawezekana na linaweza likatokea, na ndipo ambapo tunaweza tukaanza kuona ile ladha ya kiushindani kuanzia hatua ya 16, kwa sababu kutoka 16 ukiingia kwenye 8 bora, maana yake tayari ushaingia katika hatua ya robo Fainali ambapo tunategemea kuja kuona kwamba timu ambazo zitakazokuwa zinasalia ni timu ambazo zinakuwa na intensity ya hali ya juu na mashindano yakiwa na ushindani wa hali ya juu.
Bwana Simba toka acheze na Young Africa, Simba imebadilika kweli kweli. Simba sasa hivi wanatamba. Unafikiri hii pia inaongeza nini kwa Simba kwenye mashindano haya na mashindano mengine hasa ligi kuu ya soka Tanzania bara? Confidence imekuwa kubwa kuanzia kwa wachezaji, lakini pia hata mashabiki wa klabu ya Simba wanaona kana kwamba sasa na wao wanakwenda kurejesha ule ufalme wao. Si sare tu, lakini wanasema ndani yake kulikuwa na mambo mengi kweli kweli ya wao kujiona kwamba sasa tunarejea mdogo mdogo kwenye ile Simba ya Pila Biliani.
Of course ukiangalia kwenye maingizo mapya ya Simba haya yamekwenda kuongeza kitu kikubwa sana. Kwa maingizo kama matano hivi, unapomzungumzia Libasse, unapomzungumzia Anicet Oura, unapomzungumzia Ino Rwemba, unapomzungumzia Clatous Chota Chama, unapomzungumzia Ture. Hawa ni wachezaji ambao wamekuja dirisha dogo, lakini pia ni wachezaji ambao wameingia moja kwa moja kwenye kikosi. Mwanzoni mwalimu tulikuwa tunamwona anapopanga kikosi chake, Ino Rwemba hakuwa anampa nafasi ya kutosha. Tulikuwa naona alikuwa anaanza na Gwae, wakati huo Anicet Oura akiwa anatoka benchi anaingia ndani. Baadaye akaanza kucheza na Oura pamoja na Gwae. Anacheza nao wawili wakati Luemba akiwa yuko benchi anaingia kipindi cha pili. Lakini kwa sasa hivi tunaona wote wameanza kuwapa nafasi katika kipindi cha kwanza.
Cha kwanza.
Hii yote ni kwa ajili namna ya kuweza kutengeneza combination kati ya hao wachezaji na kuweza kutengeneza ile mentality ya kuzoeana zaidi. Na sasa ndicho unachokuja kukiona. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa unafika kipindi unaitafuta hadi nafasi ya Elie Mpanzu kwamba inakuwaje, anapataje nafasi ndani ya kikosi cha Simba? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maingizo mapya ambayo ameingia na ameweza kuclick moja kwa moja. Unaitafuta nafasi ya Morris Abraham ambaye alikuwa regular starter kwa siku za hivi karibuni. Kipindi cha kina Chazi ya Ua. Lakini kwa sasa hivi unaona kwamba hapati ile nafasi ya moja kwa moja. Kwa hiyo katika maingizo kama haya, kama una mtu kama Morris Abraham anakuwa chaguo la pili, una mtu kama Elie Mpanzu kuanza kuto kuanza hii guarantee. Maana ni kwamba kwa sasa hivi sasa kuna zile dalili fulani za Simba kuanza kujipata. Kwa sababu tayari kuna wale wachezaji ambao regular starter baada ya maingizo mapya wameanza kuwa chaguo namba 2. Kwa hiyo hii ni aina fulani ya Simba kuanza kujipata na ni aina fulani ya Simba kuanza kuleta ushindani. Natumaini kwamba katika michuano hii Simba wanaweza wakaleta ushindani wa hali ya juu. Nategemea kuiona ikifika katika hatua ya mwisho kabisa ya mashindano haya, kwa sababu naiona ile intensity sasa imeweza kukua zaidi, lakini kuna wapinzani wao wengine nao naona wakiwa wanajipapatua vizuri, lakini naiona Simba ikiwa inafika katika hatua ya climax ya mwisho kwenye kupambana katika kombe hili, lakini pia inaweza ikaleta ushindani mkubwa katika NBC Premier League.
Man of the match kwenye huu mchezo kwako ni nani?
Kwangu mimi man of the match nafikiri Steve Barker anastahili kuwa man of the match, namna ambavyo ameweza kupanga kikosi chake, lakini pia namna alivyokuwa anaendea matukio, sio muoga. Tunaona kuna aina ya wachezaji ambao hawaaminiwi kupewa nafasi, wanapewa nafasi. Usipowapa nafasi kwenye mechi kama hizi, utawapa nafasi kwenye mechi zipi? Dhidi ya Azam au dhidi ya Yanga au utawapa nafasi dhidi ya Singida Black Star? Nafasi kama hizi ndio nafasi za wao kuweza kuwapa ili kuweza kuonyesha, na Steve Barker ameonyesha ukomavu wa hali ya juu kwa kuweza kuwapa nafasi vijana na kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho.
Sawa, jina langu naitwa Nicholas John, nilikuwa hapa Steven Mapunda. Nikwambie tu ya kwamba endelea kufurahia maisha mazuri kutokea kwetu, lakini kizuri na kukuhakikishia ni kwamba usingizi wako unatakiwa huwe murua kweli kweli. Ili usingizi wako uwe mzuri, hakikisha basi nyumba yako umeienzeka vizuri, bati iko nzuri ambayo haiwezi kupauka, lakini pia haiwezi kukupa tatizo lolote lile. Sisi wakati tuko shule bwana, kipindi hiko tunasoma, tunalala kwenye nyumba fulani hivi inapigwa bati na mvua, unatamani uendelee kulala ili uchelewe. Sasa zile bati zile za kipindi hiko sisi ndo tunazo bati za zamani zenye ubora wa hali ya juu, zinapatikana kwetu Bati Quality kwa gharama nafuu mno. Na kwenye huu mfungo bwana, tumeshusha bei, tunakupatia pia misumari bure, usafiri bure popote pale. Kazi yako ni moja tu, kununua bati. Usafiri na misumari tuachie sisi. Piga simu nambari 0715 186672, 0715 186672 ili tuweze kukuletea bati mpaka sebuleni kwako. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa hapa Steven Mapunda Garincha, nyuma ya kamera mwamba kweli kweli. Kwa heri.